Tuanze na mwanangu
Semaji, kwa ushindi wa magoli 5-1 dhidi ya Pamba Jiji.
anayeuliza huko.
Niko hapa.
Ah. Maima unasemaje?
Hongereni kwa ushindi wa magoli 5-1 dhidi ya Pamba Jiji. Ulisema mchezo utakuwa mgumu, tumeona, lakini mmepambana, timu imepata ushindi mnono.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu. Haikuwa kazi nyepesi hata kidogo. Kila mmoja anafahamu ugumu na ubora wa Pamba, lakini bahati mbaya sana wakaingia kwenye mfumo mapema tu na tukaanza kuwabutua. Goli tulipata la mapema, goli la Jean Charles Ahoua ndilo goli ambalo liliwanyong'onyeza Pamba Jiji na wakashindwa tena kumaintain ubora wao, na baada hapo Simba kawa anachomeka tu, akaingia la pili, la tatu hadi kufika bao la tano. Tunawapongeza wachezaji wetu kwa kuendelea kujituma. Ratiba ni ngumu, nyote mnafahamu, lakini vijana wetu wameendelea kuishi humo humo kwenye ratiba ngumu. Na hali ya hewa hii leo kusema kweli imetusaidia pakubwa wachezaji kutopoteza nguvu. Nakumbuka mechi iliyopita dhidi ya JKT, jua lilikuwa kali na ikapelekea kipindi cha pili hasa timu kuwa down kweli kweli. Lakini hii leo alhamdulillah kimvua kikawa kinapiga, ikaendelea kuwapa wachezaji nguvu, na hatimaye nguvu tuliyoanza nayo kipindi cha kwanza ndiyo ambayo tumemaliza nayo kipindi cha pili. Shukran za kipekee kwa Jean Charles Ahoua kwa kufunga hat-trick hii leo, tumefurahi wana Simba. Lakini shukran nyingine tena kwa Leonel Ateba kwa kufunga magoli mawili, hasa goli lake la pili limekuwa ni goli bora sana, na nafikiri ni goli bora la msimu huu. Ni goli ambalo ametumia akili kubwa ya kimshambuliaji, ametumia maarifa ya hali ya juu mno, akamchungulia mlinda mlango wa Pamba Jiji na hatimaye akaweza kufunga goli kwenye engo ya mbali kweli kweli. Ukiangalia alikuwa na mali upande huu wa kushoto, lakini goli limekwenda kuingia upande wa kulia. Magoli kama hayo ungetegemea pengine uyaone kwenye mechi kama ya jana hivi pale Ufaransa, Paris, kwenye mechi ya Arsenal na PSG, ndio ungetegemea kuona magoli kama hayo. Lakini asante Mungu, magoli kama hayo unayaona Mwenge kwenye uwanja wa KMC, tena amefunga mchezaji wa Simba Leonel Ateba. Ni jambo la kufurahisha, ni jambo la kujifaharisha sisi kama wana Simba. Mechi ya leo ni tofauti na mechi iliyopita dhidi ya Mashujaa ama dhidi ya JKT. Zile mechi nyingine ulikuwa unaangalia mechi kama upo kwenye rice cooker, yani muda wowote unaungua. Lakini mechi hii ya leo unatazama kama upo kwenye friji, yani unajisikia baridi, unajisikia raha mwanzo mwisho. Tumedominate, tumetawala mchezo na tumewafanya vibaya kweli kweli. Lakini kuna jambo moja zuri la kufurahisha ndani ya Simba ni kumuona SGR Joshua Mutale akirejea sasa kwenye ubora wake wa Power Dynamos. Na kwa hapa lazima tumpongeze Mwalimu Fadlu, yeye ndo mtu pekee ambaye hakumkatia tamaa Joshua Mutale. Wengi walishasema bana Joshua Mutale Tanzania imemkataa, lakini mwalimu aliendelea kumwamini, aliendelea kumpa nafasi, aliendelea kumpa moyo, alikaa na kuzungumza naye kama mtoto wake, na hatimaye Joshua Mutale ameweza kurejesha confidence yake. Leo ameanza katika mechi ya ligi kuu na kila mmoja ni shahidi unyama ambao ameufanya hii leo. Amecheza kushoto, amecheza kulia, amecheza katikati, amecheza kama playmaker, na kote alikocheza amefanya madhara makubwa kweli kweli. Penati ambayo tumeipata ya kwanza imetoka kwenye miguu yake yeye Joshua Mutale. Kwa kweli Joshua Mutale anazidi kutulipa imani ya kumvumilia. Hii ndiyo SGR yenyewe, masaa matatu da mpaka Dodoma. Na kuna watu kadri wanavyochelewa ndivyo wanamkuta Joshua Mutale akiwa wa moto kweli kweli. Kuna zahama kubwa huko mbele.
Kwa hiyo unaweza ukasema psychologically yake mwalimu ameweza kuitengeneza vizuri.
Lakini sema
Ya, kuna video moja tutashare baadaye. Mwalimu kamaliza mazoezi akakaa chini na Joshua Mutale. Yani unajua ile father and son talk, yale mazungumzo ya baba na kijana wake, ndio wamekaa chini hapa hapa katika uwanja huu wa KMC, anazungumza naye. Na kwa nini mwalimu ameinvest muda kwa Joshua Mutale SGR? Kwa sababu anafahamu ubora aliokuwa nao. Kwa hiyo mwalimu aliamini ya kwamba Nikimpa confidence huyu na kumuonesha kwamba ninamwamini, atakuja kunilipa kitu kizuri. Na mwalimu amefanya hiyo kazi kwa ufanisi wa unajua Fadlu sio tu kocha, ni rafiki, ni mlezi, ni baba. Kwa hiyo anaifanya kazi yake kwa ubora wa hali ya juu mno, na ndio maana hii leo unamuona Joshua Mutale akiwa kwenye kiwango bora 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 kweli kweli.
Umemzungumzia pia Jean Charles Ahoua ambaye amefunga hat-trick kwenye mchezo wa leo na hat-trick yake ya kwanza kwenye ligi kuu kwa upande wake yeye.
Hivi ni ya kwanza eh?
Yeah. Unazungumzaje ubora wake kwenye mchezo huu?
Ya pili eh?
Ya kwanza.
Ya kwanza eh? Okay.
Unazungumzaje ubora wake na kiwango chake kwenye mchezo wa leo? Na bado ni top scorer, ana magoli 15.
Okay. Kwa mfungaji bora hivi sasa anayeongoza ni Jean Charles Ahoua. Awa.
Au wewe mahesabu yako anasemaje?
Umesahau?
Na hesabu kaka, Simba hii ukihesabu utajichanganya tu.
Uhesabu.
Kwa sababu kila siku takwimu mpya. Hivi mmeshawahi kufanya utafiti hii ni tuzo ya ngapi ya man of the match anapata Jean Charles Ahoua? Hamjafanya utafiti eh?
Yeah.
Hebu tuitafute, nadhani anawezekana akawa ndio mchezaji ambaye amepata tuzo nyingi za mchezaji bora wa mwezi, mchezaji bora wa mechi katika mechi ambazo tumecheza. Jean Charles Ahoua. Kuna formula mbili duniani. Kuna kula kuburudika na kula kushiba. Jean Charles Ahoua yeye anaishi kwenye formula namba 2 ya kula kushiba. Yaani ukimtazama Jean Charles Ahoua hautapata burudani yoyote kutoka kwake. Hawezi kuona vyenga, hawezi kuona makeke na madoido madoido, hautafurahi ukimtazama Jean Charles Ahoua. Lakini utashiba ukimwangalia Jean Charles Ahoua kwa sababu atafunga kwenye kila mechi, ana uwezo wa kufunga. Ndio mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga penati, ana uwezo wa kufunga set play, ana uwezo wa kufunga faulo, ana uwezo wa kufunga kwa movement. Ni mchezaji ambaye amekamilika sana, na tena anachezea umeme. Yaani ni mchezaji ambaye anakupa kitu ambacho unakihitaji katika mechi yako kwa maana ya magoli. Jean Charles Ahoua ni mchezaji na sidhani kama kuna mchezaji anaweza akampiku ubora Jean Charles Ahoua. Sahau kuhusu magoli, sahau kuhusu asisti, lakini mchango na msaada wake kwa timu sidhani kama kuna mchezaji yoyote anaweza akamfikia Jean Charles Ahoua katika ligi ya Tanzania. Kwa kusema hivyo, maana yake ni kwamba namuona kabisa Jean Charles Ahoua akiwa ni mchezaji bora wa ligi ya Tanzania kwa msimu huu kwa maana ya MVP.
Ni kama unamkumbuka Chama kwa jinsi ambavyo unasema, kwa sababu umezungumzia unashiba lakini uenjoy. Chama alikuwa anafanya muenjoy. Kama mnamkumbuka hivi Chama.
Sasa wapo watu wengine ambao wanafanya kazi hiyo ya kutufanya sisi tuenjoy. Yuko Volcano, nani anaitwa Mutalo Elie Mpanzu, nani Volcano Elie Mpanzu anafanya kazi kuu. Na leo kama mmeona, mimi kuna muda nikaona aibu kusema kweli. Amewapiga tobo wachezaji wawili wa Pamba mpaka nikajisikia fedheha, nikajisikia kama ni unyanyasaji fulani hivi. Aibu, nikafumba hadi macho nikasema, Mungu, nisione tena tukio kama hili likitokea uwanjani. Sasa burudani tunazipata kutoka kwa watu wengine, wakina Volcano, lakini Debora Fernandes Mavambo naye anatupa burudani. Shabalala ball dancer naye vile vile anatupa. Kwa hiyo burudani Chasambi hali kadhalika. Kwa hiyo burudani kwa ngoma unapata pasi ambayo imenyooka kama barabara ya Tunduma Sumbawanga, yani ya moja kwa moja, haina kona wala matuta. Kwa hiyo pasi unapata kwa hiyo timu yetu imegawanyika, inategemea unataka nini kwa nani, lakini kila kitu ndani ya Simba unakipata kwa ukamilifu wake.
Ahmed, nakwenda kucheza na KMC sasa katika uwanja huu wa KMC Complex baada ya kuwa mechi inachezewa Tabora lakini imerudishwa hapa. Labda unawaambia nini wana Simba kuelekea katika mchezo huu japo mtakuwa wageni nyinyi?
Swali lako wewe ni la present tense. Swali la perfect.